Uongozi wa soko la Sabasaba jijini Dodoma umeanza kutekeleza maagizo ya mwenyekiti wa CCM wilaya kwa kuanza kutengeneza njia zilizomo ndani ya soko hilo kwa kutumia kokoto na saruji ili kukabiliana na tatizo la tope nyakati za mvua pamoja na kuepukana na magonjwa ya milipuko kwa wateja wanaofika sokoni hapo. Akizungumza na Sematv, katibu wa soko hilo Nyamsuka Nyamsuka amesema kuwa hatua hiyo ni kutekeleza agizo la mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma pamoja na serikali ya jiji la Dodoma ambayo lengo lake ni kuweka miundombinu bora ndani ya soko hilo ili wafanyabiashara waweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Nyamsuka ameeleza kuwa ujenzi huo wa njia za ndani ya soko umeanza kwa kudhibiti maeneo yote ambayo yanakuwa kero nyakati za mvua kwa kuwa na tope na madimbwi ya maji, ambapo wanaamini shughuli hiyo itakapokamilika adha hiyo haitaweza kujitokeza.
Sisi tumejipanga kama unavyoona, tumeshajipanga kikamilifu kulizuia tope na hatutaki tena magonjwa ya milipuko yatokee. Labda yatokea kwa bahati mbaya, lakini yasitokee kwa uzembe, kwa sababu tusipofanya usafi ndani ya soko na kwa kuchukua tahadhari ni uzembe, na sisi hatutaki uzembe huo utokee, kwa sababu kipindupindu kitokea soko la Sabasaba tayari Dodoma inapata kashfa kwamba Dodoma kuna kipindupindu. Sisi hatuhitaji kitu kama hicho kitokee, na ndio maana tumejipanga kwa kufanya usafi masaa yote, muda wote, kwa kuzuia tope na kujihami, na mvua itakapokuja ikute tumeshajihami kabisa. Wafanyabiashara wote tuzingatie maelekezo tuliyopewa, na sisi pia viongozi pia tunahamasisha wazingatie uhamasishaji wetu. Kila mmoja wetu ahakikishe kwamba anadhibiti eneo lake ili liendelee kuwa salama, tope lizuilike lisionekane tena ndani ya soko, ili tuendelee kufanya biashara na wateja wetu wanapokuja waingie kwa raha na mstarehe bila bughudha yote ile ya tope, kwa sababu tope inasababisha kinyaa na tope inafukuza wateja, kwa sababu mteja anaweza kaja akanunua bidhaa zake wakati anaona pale kuna tope. Kwa hiyo na waomba wafanyabiashara wote tujiorganize kwa pamoja bila uzembe wowote ule, kila mmoja wetu ashiriki kikamilifu.
Kwa upande wake, mjumbe wa soko hilo Adam Abdalla Kombo amesema kuwa ujenzi huo unagharamiwa na wafanyabiashara wenyewe wa soko la Sabasaba, ambapo kila mwenye banda amechangia kiasi cha shilingi 50,000.
Utekelezaji huu tunautekeleza baada ya kamati tendaji ya viongozi wa soko akiwepo katibu, mwenyekiti na makamu mwenyekiti na wajumbe wake. Tulikaa kikao tukasema tusisubiri serikali mpaka waje watutengenezee miundombinu kwa sababu kipindi cha mvua hali huwa inakuwa mbaya. Kwa hiyo sasa tukawa tumekaa sisi kama viongozi tukawa tumepanga kwamba kila mjumbe atasimamia eneo lake. Na ili eneo mloliangalia ndio eneo langu mimi Adamu, eneo la WM, ambapo tulishirikiana na wafanyabiashara wa eneo hili karibu 23 kipande hichi mpaka hapo chini, na kila banda lilitoa shilingi 50,000. Kwa hiyo ili tuliona ili jambo tulimalize kwa haraka, mimi nikiwa kama mjumbe nilikusanya hiyo hela kwa haraka, na kama mnavyoona tumefanikiwa, na hata sehemu yote huko ndani wanaiga sehemu kama ya hapa. Na huu utekelezaji ni utekelezaji wa soko zima. Sasa kwa sababu tumeanza na unajua jinsi mkiwa wengi jinsi ya kupata pesa, kwa hiyo tunakuwa tunakusanya pesa kwa awamu taratibu. Lakini sisi kama wafanyabiashara wa soko la Sabasaba, na mimi nikiwa kama mjumbe na nikiwa na katibu wangu pembeni, tulikuwa tunaiomba serikali baada ya kutengeneza miundombinu ya kutengeneza sisi wenyewe, kuna mfereji mkubwa unaopita katikati ya Sabasaba, ule tuliomba serikali itusaidie kuweka nguvu zake ili iweze kuutengeneza ule mfereji, haya maji ambayo tunayatengenezea mazingira yashuke katika ile mifereji ili yaweze kwenda salama huko sehemu inayokwenda.
Kutoka hapa Sabasaba jijini Dodoma, mimi Manase Madelemu, Sematv.